Mada ikiulizwa pale, je, tukitoa Ruto ni nani tutaweka? Kwa sababu wapinzani wale wako ni wale wamekuwa katika serikali. Na je, wanaweza kuwa wako na tofauti vile tumewajua? Mimi naweza sema hivi, haina haja tuchague wale watu wamekuwa katika serikali. Upinzani nawauliza kwa unyenyekevu, toeni leader mwenye mmejua hajakuwa na corruption yoyote, hajai corrupt mali ya wananchi.
Kama Maraga.
Upinzani tunawauliza kwa unyenyekevu, kama hamtatoa mtu tutaitisha Miguna Miguna aje asimame.
Maraga is the best.
Kwa sababu gani? Miguna Miguna hajai kuwa katika serikali. Mwingine hapa ni Wajackoyah, hajaiba mtu, hajaiua mtu. Sasa William Samuel Ruto, mimi kama Rose sikudanganyi, hata ijapokuwa uko na baba, baba ni baba yetu, nimempa kura miaka 20, lakini siwezi kukupigia kura hata na dawa, hata niwekwe kisu hapa siwezi. Nitachagua kiongozi ambaye ataongoza akijua hao ni binadamu kama yeye, na sio kwa ubaya. Bado tunakupenda kwa sababu wewe ni rais. Fanya tu wakati wako ukitosha, utaondoka na mwingine atachukua. Nasikia tukiambiwa ati oh, uko sawa, uko na numbers. Numbers hauna, unadanganywa. Hao watu wanakudanganya, hakuna numbers uko nao ground. Sisi ndio tunatembea ground. Ground inaumia.
Kabisa.
Ground inalala njaa.
Hostel.
Ground zinafungiwa nyumba.
Kabisa.
Ground zinafanya vituko zenye haziko tangu ulipochukua uongozi.
Kabisa.
Tulienda maandamano kwa sababu ya uongozi yako chafu tu kwa tunaitaka. Leo hii baba ameungana na wewe anatuambia uongozi yako iko sawa. Hiyo ni uongo.
Kabisa.
Wacha nikuambie Ruto, 2027 ground inakuja ikiwa moto.
Viva mama.
Wacha kudanganywa.
Kabisa.
Wacha kudanganywa kwa sababu ya majani. Ambiwa ukweli.
Kabisa.
Ground inanuka. Hakuna kura utaona 2027. Wananchi wamejipanga. Wamejipanga vizuri sana. Na raundi hii kura zetu hatuchezi nayo.
Lia ndio aone iko serious lia.
Wacha nikuambie, kura zetu raundi hii hautaiba kama ya Raila.
Kabisa.
Hii kura raundi hii ya ule mwananchi ameamua kuhudumia wananchi.
Kabisa.
Raundi hii hatutakuruhusu, hautaiba. Tutakubali uwe watu wale watabaki watasimamisha hili taifa na wale watakufa wakati wao itakuwa imefika.
Kabisa. Kabisa.
Lakini William Samuel Ruto one term.
Kabisa.
Upende usipende, ulifanye nini?
Lia ndiye ajue.
Sababu ako na numbers, kwa sababu Ruto ni mchapakazi, kwa sababu Ruto ni yule ambaye anasikiza wananchi. Alikuja hapa Jacaranda akatusikiza, alitusikiza akasema ya kwamba amekaribisha wanajacaranda State House na sisi tutaenda huko, na hii sio mara yake ya kwanza kutukaribisha pale State House. Ruto hata wakati alikuja hapa alikuwa na campaign, wakati alikuwa DP alitukaribisha State Karen kwa ofisi yake ya DP. Ni sisi tu tuliogopa kwenda, lakini saa hii tumekubali tutaenda State House tuende tuongee na Ruto, na Ruto amekubali kuhusisha wanajacaranda katika serikali yake, na sisi tutaenda State House tuende tuambie Mheshimiwa William Ruto shida yetu na atusaidie tuendelee mbele, kwa sababu kuna wale ambao wanasema one term, one term na hawana ajenda. Sisi tuko na mpango. Baada ya William Ruto tunajua ni nani tutaweka. Tumeshasikizana na tumeshaelewana. Nyinyi ambao mnasema tuko kwa broad base na hakuna kitu tunapata, sisi tunajua ile kitu tunapata, kwa sababu saa hii tumeweka ma expert kama John Mbadi, na mimi nataka kuambia hapa Jacaranda na msikie hii, after Ruto 2032 president atakuwa John Mbadi. Huyo ndio atasimamishwa kama rais, atakuwa John Mbadi, naibu
Hiyo ni ndoto,
Hajui kuvaa.
wake atakuwa Oscar Sudi.
haiwezekani.
Huyo ndiye atakuwa deputy president. Oscar Sudi ndiye atakuwa naibu wake.
Hajui kuvaa.
Kwa hivyo nyinyi kama mnasema Ruto aende one term, bora Mende, bora sijui nani, nyinyi mnajisahau. Mimi nataka kuwaambia mtengeneze ajenda yenu, mkuje tumenyana na nyinyi 2027, tuonane na nyinyi kwa debe. Na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Ruto atashindwa, ati Ruto ataiba. Ataiba wapi? Ukiangalia interview ya Gachagua, Gachagua alisema ya kwamba walishinda kura ya 2022 free, fair and squarely, na akasema ya kwamba ati presidential elections ni ngumu kuiba. Sasa hii ya 2027 Ruto ataiba aje? Hataiba. Nyinyi mjipange kulia, sisi tujipange kusherekea. Sisi tumejipanga kama wale ambao tunaunga serikali mkono kusherekea ushindi wa William Samoei Ruto 2027. Asante sana, Mr. Speaker.
Musidanganywe nyinyi. Tunajua mwenye tunaenda kupigana na naye. Tunajua yule tunamuita William Samoei Ruto. Tunajua yule jamaa hajawahi kosa chochote yenye ametaka since akuwe mbunge wa Eldoret North. Huyo jamaa lazima tujipange, tuone ni njia gani tutaingia kwake, atuingize kwa hii serikali, then we can change things from within. Mimi nasema hivi, nyinyi mnaweza kuja na charter yenu, museme ministry zote zenye tunaweza run kama millennials na Gen Z. Tukikaa kwa hii mkutano tutakuwa nayo, tukuwe na ile charter yetu, tunasema kama ni ICT, kama ni agriculture, because the youth and the young people ndio watu wako na energy. Kama ni mambo ya cooperatives, wawachie ma Gen Zs na millennials wa run hizo ministries. Ikuwe mpaka kwa PSs, mpaka kwa the departments. Kama ni foreign affairs and diasporas, wazee wa run foreign affairs, Gen Zs wa run hiyo diaspora. Mimi nawaambia hatuta change vitu tukisema Ruto must go. Ruto akienda, then what? Do we have a plan? A youth anaweza kuja hapa aseme bora mtu tu, hata kama ni mende watapigia kura. That is stupidity. I'm sorry to say that. That is being irresponsible. You must say kama Ruto anaenda, sio Gachagua. Kama Ruto anaenda, sio Bwana Mudavadi, sio Kalonzo. In 1985 Kalonzo was a minister of education. Idea gani mpya Kalonzo analeta leo? Lazima tuseme kama sio sisi, Ruto, hakuna rais nchini mwenye ameenda 5 years. We have to live with that reality. Na tunajua uwezo wa Ruto. Sisi tutafute hizi pesa akina Kindiki wanatembea nayo. Let us get into CBOs. Tukuwe na self-help groups as much as we can. We can lobby and get money with these organizations. Kama tuko in a self group, we can say takataka ni mingi sana Nairobi. Sisi tunataka tu promote, tupatie zile polythene papers. Tupatie lori, tutakuja tutoe hii uchafu iko hapa. We have to come with a solution. Ruto hatakuja kututendea aseme nitatoka kwa kiti mkae hapo. Hiyo ni ndoto. Kama anaweza sema tuuliwe kama swara, sasa akiingia sasa tutafanyiwa nini? Sisi lazima tuseme hii ndio uwezo wetu, tumesoma na tuko na ujuzi. Rais, hii government, toa hao watu wengine, tuwachie ministries kama tano. Let the youth of this country run them fully. Tunasema lazima tufikirie vizuri. Msiseme Ruto must go na you don't have any agenda. Songa Songa nakuheshimu sana, lakini ukisema bora tu Gachagua huyu saa hii anatumia the power of the Gen Zs. Alituambia nini? Nchi ni ya shares. Do we want a country where we vote according to shares? We want a country where every individual, every valid dream can be given space to prosper in this country. We want to tell you, the Gen Zs, use your numbers wisely and have a charter to discuss with the President of the Republic of Kenya. Thank you.
Sasa nitaweka bila hata Bondo.
Mjukuu wa Jaramogi Oginga Odinga. Mimi ni mjukuu wa Jaramogi. Nataka kusema hivi. Kuna mada imeletwa hapa ati mikate inatupwa. Na mimi nataka kusema ni kweli kabisa, mikate ni si mikate tu peke yake inatupwa.
Watu wameshiba wanatupa chakula. Ruto anafanya kazi vile inatakana. Ukienda kona ile utapata miguu ya mbuzi. Ukienda pale katikati utapata miguu ya kuku. Ukisonga hivi utapata vichwa ya samaki pale chini. Watu wamekula wametupa.
Hiyo ni kweli mzee.
Ukiteremka hapa chini kwa river, Ruto anapeana analipa vijana kwa kazi. Na amesema Monday anaongeza huko wanafanya 3,000 vijana na wamama, anaongeza wengine 1600 next week Monday.
Mzee uko mrefu sana. Mzee ako sawa.
Hiyo ni kazi na hiyo ni pesa. Wale wako kwa mjengo wanaongezwa 3,000. Wako 3,000 wanaongeza 3,000 wengine. Hiyo ni kazi. Ruto anafanya kazi.
Yes.
Barabara ndio hiyo inang'ara pale chini. Ni kazi gani mnangoja? Baada ya pili, kuna hao wakora
Mimi nyoro na biro.
wale wa upinzani, na umesikia wengine hapa wanajiita viongozi wa upinzani hapa kwa bunge.
Jariyo mano miya nyingi.
Ajenda yao ni moja tu, Ruto must go one term.
Yes, obvious.
Hiyo ndio ajenda,
Dong idhi med jo, idhi med
na hii ajenda iko mpaka kwa wale viongozi wao wakubwa, kina Gachagua, kina Kalonzo, wote wanasema one term na wanasema Ruto ataiba kura zao. Mimi nashindwa wako na kura gani ya kuiba.
We injinia, uende na huyu demu kwa vichako.
Mtu kama Gachagua alipigiwa tu kura akiwa mbunge.
Engineer, unaweza?
Mi sijui alipigiwa kura ngapi akiwa mbunge. Mtu kama Kalonzo alisimama kura akapata 800,000. Sijui kama bado ziko hizo 800 ama zimepungua. Haya, mtu kama Wamalwa hajaipigiwa kura. Mtu kama Kioni hajaipigiwa kura na hajaipiga kura hata yeye mwenyewe. Mtu kama nani? Huyu mama anaitwa nani? Hao watu wote hawana ajenda na hawana kura. Ajenda yao ni one term na Ruto must go. Kwa hivyo wacha tupatane kwa kura.
Imeisha.
Juu hamna ajenda na hakuna mahali mnaenda.